Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Miaka kadi inavyokuwa inaenda, ilikuwa kila namba ina majukumu yake na kuna aina ya mtu ambaye anatakiwa aivae kwa miaka ya nyuma, kwamba ukiwa unavaa jezi namba 9 basi watu wanaassume kwamba wewe ndio utakuwa mtu ambaye unatakiwa kufunga kwa namna yoyote ile, kwamba timu inahitaji goli na namba 9 ni lazima ufunge. Au kama umevaa jezi namba 10 basi unatakiwa kuwa very creative, yani ni mtu ambaye mbunifu mbunifu. Sasa ikapelekea vijana kadi wanavyokuja wanaanza kuziogopa zile namba kutokana na historia ya watu zivaa.
Kuwa historia ina hukumu.
Kwa hiyo amejikuta mpaka sasa hivi namba 9 imekuwa sio rafiki sana kwa mtu anayecheza nafasi ya ushambuliaji, kwa sababu anahisi macho yote yatakuwa kwake yeye, na ni kitu ambacho wanakiogopa sasa hivi.
Lakini pia wanasema mfumo kama umebadilika hivi. Makocha wengi hawategemei striker namba 1 kule 9 peke yake. Ndio maana unaona washambuliaji viungo wengi wanashinda sasa hivi.
Ya, ni kweli, lakini obviously ukiwa striker utahukumiwa kwa idadi gani ya magoli umefunga. Haijalishi unacheza wapi. Yeah.
Okay. Na mechi ya timu ya taifa na Morocco huisahau hiyo. Ina historia gani kwako?
Ni mechi ambazo nilicheza kwa kiwango kizuri na zilipelekea kufungua baadhi ya dili zingine za kwenda kucheza mpira nje ya nchi. Kwa hiyo naiona kama moja ya mechi yangu iliyokuwa bora kwa nyakati hizo nilikuwa nacheza timu ya taifa.
Zilitumika vyema nafasi hizo za nje nje?
Bado tulikuwa tunacheza mpira wetu, sio biashara, ilikuwa ni kufurahishana kwa washabiki. Kwa hiyo kiongozi anaogopa kufanya biashara mtu aondoke, then anaweza kuwajibu nini mashabiki.
So.
Kwa hiyo unakuta wanaweka vikwazo vya bei ambazo anajua kabisa wale watu hawawezi kuafford, kwa sababu anaweza kwenda Nigeria, Ghana na kupata mchezaji wa dola 100,000, lakini unakuta anaambiwa Mtanzania dola 200,000, dola 300,000. Kwa hiyo wanaweka bei ambayo wanajua kabisa hii itakuwa sio affordable kwa vilabu vya nchi.
Umo. Vilabu gani vilijitokeza kukutaka wewe Amri Kiemba?
Ni vilabu vya huko huko Morocco. Na wali approach mpaka kwenye klabu, lakini wakashindwana kwenye bei. Yeah.
Okay. Inauma hiyo saa nyingine ukikumbuka.
Somehow but maisha lazima yaendelee. Kwa hivyo si baada ya kupita ile sikuwa na ile kitu labda na regret kwa nini, nilikuwa naona tu inawezekana wakati mwingine sio wakati mwafaka wa mimi kwenda kucheza huko.
Yuko wapi Amri Kiemba sasa hivi? Tunajua amestaafu soka ndio. Na shughuli gani sasa hivi? Mkulima ama ni nini?
Kuna pilika pilika za mjini na pia tunajishughulisha na kurudisha kwenye mpira kwa kuwaandaa vijana ambao wana ndoto za baadaye nao kuwa wachezaji. Kwa kupitia sisi tunajaribu kuwaonesha njia na kuwafikisha huko ambako wanataka kufika.
Watu walifikiri ni staili tu ya nywele hiyo kipindi hiko unacheza mpira basi, lakini umeendelea nayo. Ni rasta ile kabisa.
Ya, ni nywele zangu halisi, lakini sio imani ya kirasi, kwa sababu mimi kwangu ni fashion. Mimi napenda nywele, yani napenda kuwa na nywele kichwani. Kwa hivyo kwa sababu ya nywele zangu kuwa haziwezi kukaa muda mrefu bila kuvurugika, yani hata nikichana baada ya dakika 10 20 zinakuwa kama zimejisokota. Kwa hivyo nikawa naona wakana ni kero kwa watu wengine, wanahisi kwamba wewe mbona uchani nywele zako wewe. Kwa hivyo nikaona kuna haja tu ya kuzifanya ziwe rasta kabisa, ili hata mtu awe na picha tu kwamba hizi ni rasta, lakini sio nywele ambazo hazijachanwa.
Kumekuwa na maneno mengi juu ya mchezaji Mbwana Samatta. Ni tegemeo kubwa sana kwa timu ya taifa pale. Mechi ya juzi watu wamemhukumu vibaya baadhi yao kwa kusema kwamba akiwa nje anacheza vizuri na kusema kama yale ya Messi akiwa Barcelona, akiwa Argentina. Hiyo wewe unazungumziaje Samatta kwa timu ya taifa?
Mimi nadhani anatoa kile ambacho anaweza kukitoa kwa wakati huo, kwa sababu mwisho wa siku performance ya mchezaji pia inategemea na namna anavyotumika na anatumika, anashirikiana na kina nani. Kwa hiyo inawezekana ikawa namna timu inavyomtumia ikasababisha mtu akacheza kwa kiwango ambacho sio cha kwake, au namna timu inavyocheza ikasababisha mtu asiwepo kwenye kile kiwango chake, na pia nani anashirikiana nao pia wanaweza kusababisha mchezaji asiwe kwenye kiwango chake. Kwa hiyo kuna factor nyingi ambazo zina involve kwenye kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo mimi sidhani kama anacheza hana moyo, kwa sababu kama angekuwa nani asingekuwa anakuja. Kwani akistaff timu ya taifa kuna shida gani? Hakuna. Kwa hiyo anakuja kwa sababu ni mzalendo, na kile kinachotokea ni namna tu ambavyo mchezo umemchukua au timu ambavyo imeperform na namna gani mwalimu anamtumia. Kwa hivyo Performance ya mchezaji kuna factor hizo tatu ambazo zinaweza zikamfanya awe bora au akacheza kwa kiwango ambacho watu hawajazoea kumuona.
Yuko Fenerbahce sasa hivi ya Uturuki na amefanya vyema sana. Game zake mbili hizi ameweza kutupia. Lakini wengine hawa wanasema huko ndo kwake, Uingereza ilikuwa si sahihi yake sana, ndio maana alishindwa kuperform.
Obvious narudi pale pale kwamba ni namna tu mtu anavyotumika, kwa sababu kweli ligi ya Uingereza ina ugumu wake, lakini pia timu namna ilivyokuwa inamtumia, kwa sababu Samatta ni mtu ambaye kama deliver zinapatikana kwenye box anaweza kuamua matokeo, lakini kama hazipatikani anakimbia mikimbio, watu hawasomi mikimbio ile na kuweza kufanya deliver. Kwa hivyo kwa msimu wa kwanza inawezekana pia ikawa imemtatiza, lakini nadhani kama angepata nafasi ya kuendelea kuwepo angeweza kufanya kitu, na pia wenzio wangeanza kumsoma na kujua huyu bana anataka mipira aina gani. Nadhani sio mtu ambaye anahitaji tachi nyingi sana kwenye mchezo, ni mtu ambaye tachi chache, yuko kwenye box anamaliza, amekosa, amepata, sawa.
Ungerudi kucheza kwenye klabu yoyote Bongo hapa, tuko ligi kuu, ungeweza kucheza sasa hivi?
Ningeweza kucheza kwa maana ya nguvu za kucheza, ya, still bado naweza nikacheza, lakini kwa sababu niliamua mwenyewe kuacha, sikushawishiwa na mtu, kwa hiyo sina matarajio ya kurudi kucheza.
Nguvu, yes. Shukrani sana Amri Kiemba na kila la heri.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.